Puma ni kampuni ambayo inamilikiwa na serikali kwa asilimia 50 na wawekezaji Trafigura kwa asilimia 50. Kwa ukanda wa Afrika ni operation ambayo imekuwa inafanya vizuri kwa upande wa Puma, lakini hata sisi kwetu katika uwekezaji wetu ni kampuni ambayo tunapata faida iliyo nzuri. Katika makampuni ya mafuta Tanzania ambayo yanafanya distribution, Puma ni mojawapo ya kampuni ambayo inatengeneza faida kubwa kuliko makampuni mengine mengi hata ya binafsi. Kwa hiyo kimsingi kwetu ni kampuni muhimu sana. Kimsingi kwetu ni wachangiaji wakubwa wa dividend. Na kampuni hii maana yake hata tunapokuwa na matatizo, kukiwa na changamoto kubwa, serikali ina nafasi ya kuwatumia Puma kama strategic company. Ni strategic investor kwamba bwana, hebu angalieni serikali inafanya nini. Kwa hiyo wanakuwa wanaweza kusaidia namna hiyo. Sasa leo tumeongea vitu vingi. Mojawapo ya vitu ambavyo tumekubaliana ni kuongeza mashirikiano, mawasiliano kati ya Trafigura ambao ndio wamiliki wa Puma na sisi tukiwa wote ni wawekezaji kwa asilimia 50 kwa 50. Na katika vitu ambavyo tunaenda kuviangalia ni kwenda kuongeza uwekezaji katika Puma. Tunatamani kampuni hii tuione ikizalisha mapato yake na faida zake mara mbili ya inachokifanya sasa hivi. Imekuwa inazalisha kwa kiwango kizuri sana mwaka hadi mwaka, mtendaji mkuu ataweza kuizungumzia, lakini tunataka tuone ikienda mara mbili zaidi. Kwa hiyo katika hilo kutakuwa na kuongeza uwekezaji kwa maana ya distribution, lakini pia kutakuwa na ongezeko la mazao ambayo kampuni ya Puma inaenda kuyatoa.
When I looked at the footprint that we have in Africa, it was clear that the first visit I made should be Tanzania. The importance, the relevance, the strategic importance of the business that we have here means that this is a very important country for us. We have a fantastic team here. I visited our new office today, and a very motivated workforce, and we're all very keen to do more. As we alluded to, we'll have a look at the strategy and see where we can build the business further, offering more to the community through our retail offering, and where we can grow the business further. There's plenty of opportunity for growth here. So from that point of view, it's a very exciting country. And then, of course, the new projects, projects in LNG, projects in LPG, and other strategic opportunities that, thankfully, through having the partnership with the government, we're able to figure out these opportunities together, and yeah, hopefully provide a great deal more value as we go into the future.
So this is very important for us to understand. First visit of Mark in his capacity and in my new capacity as head of Africa is in Tanzania. So the message about Tanzania being very important for Puma in Africa is very clear. We're also looking at possibility to have businesses that can expand in the East Africa region from Tanzania, which we are also discussing, and the rethinking of the strategy that was actually presented by Tia and Mark is something that will help us relook at this possibility to kind of think of a regional or a hub for our business in Africa from Tanzania. So thank you, thank you very much.
Kwenye upande wa ufikishaji wa nishati safi kwa watu wa rural, ni mkakati ambao sisi kama Puma pekee kwenye industry tumeshazungumza na EWURA ambao ndio regulators wetu, na kuna technology kadhaa tumesha share nao ili sisi tuweze kufika kule kwa watu walio sehemu za vijijini, kwa sababu issue kubwa hapa katika watu wa vijijini kwanza ni financial capability, kwa sababu ile silinda, mfano silinda ya mwisho ya chini kabisa inayouzwa ni ya kilo 6. Sawa, kilo 6 ile silinda peke yake ni karibu 20,000. Sawa, ukijumlisha na gesi iliyoko ndani inakuja kama 44,000.
Mpaka 45,000 ile silinda kilo 6. Kwa mtu wa kijijini ile ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo tumekuja na mechanism au na technology ambayo tunasubiri EWURA watupitishie. Wakishatupitishia sisi tuna uwezo wa kupeleka hivyo viosk, tunaviita viosk, ambavyo vinaweza vikaserve watu kwa kutumia pay as you go. In a sense, mtu akitaka kilo 1, akitaka kilo 2, akitaka kilo 3, anaweza akahudumiwa kutokana na uwezo wake wa kifedha.